Wapendwa mapadre, wa asubuhi au usiku wa kwanza ya Kwaresma limetokea tukio letu kuu. Mtu ambaye mpaka sasa hatujajua alipotokea, inaonekana ameingia ndani ya kanisa kwa muda ambao hatujaelewa, kioo katika mlango mkuu ya madhabahu na ameharibu mwage Ekaristi chini, vyote vya altareni, na inaonekana kuu ambako amefanya vile vile uharibifu mkubwa mbali vya ibada na vile vile wa kamera za ulinzi inaonekana umeharibiwa kabisa. Hatujui kama alianza na kuharibu mfumo wa kamera za ulinzi, ameanza na uharibifu huo. Binafsi mimi nimetaarifiwa ilikuwa ni saa 8 na dakika 10 na siku au alfajiri, baada ya Father Kato tayari wamefika. Mtu aliyefanya tukio hilo amekamatwa kwa polisi, lakini basi video ambayo mtaiangalia hapo chini itawaonyesha sehemu ya uharibifu ambao vile vile amevunja sehemu ya vyoo, ameharibu vitabu vitakatifu vyetu vya kiibada. Ni tukio la kusikitisha. Basi Mwenyezi Mungu tumwombe atupe nguvu katika kuangalia basi jinsi ambavyo tunaweza tukarudi. Kawaida kanisa letu linalindwa na kampuni ya ulinzi, hicho kwamba mlinzi alikuwa wapi, lakini basi bahati nzuri.